Uko nyumbani mwa Bwana. Mungu analo jambo la kuzungumza na wewe katika siku hii ya leo. Mimi ninaona uwepo wake uko mahali hapa. Na wewe ambaye umekuja unahitaji au kuna udhaifu fulani, una ugonjwa, haijalishi madaktari wanasemaje, lakini hapa yupo bingwa wa mabingwa aitwaye Yesu Kristo, yeye ambaye hashindwi na kitu. Haleluya! Bwana yuko hapa. Mwambie jirani yako, Bwana yuko hapa. Basi ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Na somo letu leo, kama unaandika utaandika nguvu ya ufufuo. Nguvu ya ufufuo ndicho kichwa cha habari. Lakini kabla ya hapo tulikuwa na somo jingine wiki iliyopita ambalo tutaliunganisha na somo hili. Maana nilikuwa ninafundisha kwa habari ya hekalu na namna ilivyokuwa kuingia patakatifu pa patakatifu. Nilisema mtu kabla hajaingia patakatifu pa patakatifu, kwanza kabisa kulikuwa na behewa ya nje, na mtu alipokuwa anakuja kulikuwa na madhabahu pale ambayo ilikuwa ni ya shaba kwa ajili ya sadaka za kuteketezwa. Na baada ya hapo alinawa maji na aliendelea kusonga mbele. Mwisho wa siku, kwa mara moja kwa mwaka, alikuwa anachaguliwa mtu ambaye alikuwa anaitwa kuhani mkuu. Kwa hiyo kuhani mkuu alikuwa anachaguliwa kila mwaka, anachaguliwa mtu mmoja kwa kuhani mkuu. Na alipokuwa anachaguliwa, maana yake ni kuanza kujiandaa, ni kuanza kujiweka tayari kwa mwaka mzima ili aweze kuingia patakatifu pa patakatifu. Na anapoingia patakatifu pa patakatifu, kulikuwa na pazia zito, pazia nene. Wataalamu wa theolojia wanasema unene wake ulikuwa kama inchi 2. Na yeye alikuwa anajiandaa, anajitakasa kweli kweli. Maana akiingia kule ana dhambi, angeweza kufa huko huko. Na kwa sababu hiyo walikuwa wanamfunga ili akifia ndani basi hakuna mtu mwingine anayeweza kuingia, itabidi mpaka mwaka mwingine watavuta ile maiti na kwenda kuzika. Na wakati mwingine, kwa sababu alipokuwa anaenda anakutana na uwepo, alikuwa wanamfunga njuga au jingle bells kwa Kiingereza. Vikengele fulani vilikuwa vinafungwa mguuni. Kule kwetu Kaburu kuna hivyo tunaita mangala. Vitoto vilikuwa vinavalishwa ili wakati wa mahindi yamekuwa makubwa, kikipotea huko wanasikiliza, watu tunatafuta, afu tunasikiliza njuga zinalia wapi. Sasa njuga hizo alikuwa anavishwa kuhani mkuu. Somo la umjue adui yako, nikaa ninazungumza shetani alikuwa ni kerubi afunikaye. Sasa hawa sio makerubi kama shetani, isipokuwa alikuwa ni makerubi wanaofunika kwenye kiti cha rehema. Na pale juu ndipo palipokuwa juu ya sanduku lile ndipo palipokuwa panaitwa kiti cha rehema. Na pale ilibidi aende kupaka damu. Na Mungu alipokuwa anaangalia, badala ya kuona dhambi za watu, anaona ile damu iliyopakwa pale na ambayo ilikuwa imefunikwa na makerubi. Na ndani ya sanduku hili nilisema kulikuwa na vitu vifuatavyo. Wana wa Israeli wakati wanatoka kule Misri walikula mikate iliyojulikana kama mana, ilikuwa inanyesha kutoka mbinguni. Kwa hiyo kopo la mikate ya mana likawekwa ndani ya sanduku hili, nayo ikawa haiharibiki. Lakini pia kulikuwa na mbao mbili zile za amri 10 zilihifadhiwa humu. Lakini si hivyo tu, kulikuwa na fimbo ya Haruni ile iliyochipua, ilikuwa ni fimbo ya mlozi. Wakati ule wanahitaji kuchagua kiongozi, basi wakaweka fimbo zao mbele ya uwepo wa Mungu, halafu fimbo ya Haruni ikaonekana imechipua, ikazaa na matunda kwa usiku mmoja, tena matunda mabivu, malozi mabivu, yani yaliyoiva, nayo fimbo ilikuwa humu. Kwa hiyo hili sanduku lilikuwa ndiyo sanduku la Bwana au sanduku la agano, nalo lilibeba uwepo wa Mungu. Ndiyo maana mahali lilipokuwepo uwepo wa Mungu ulikuwa unatisha kama nini, na tusingeliweza kumkaribia Mungu au tusingeweza kukaribia sanduku la agano tukiwa wenye dhambi. Sasa Yesu alipokuja, siku ile alipokuwa amesulubiwa pale msalabani, alipokuwa anakata roho, lile pazia ambalo lilikuwa linafunika hili sanduku likawa limefanya nini? Likapasuka. Kwa hiyo watu walioingia hekaluni siku ile walipochungulia tu wakasema, ha, oneni sanduku la Bwana, na hawakuweza kufa. Kwa hiyo sasa leo ninataka kuelezea nini kilitokea na nini kilisababisha Yesu kufufuka, na je, nguvu hiyo leo iko wapi, na nani anaifanyia mazoezi, nani anaitumia, na wale ambao hawaitumii kuna nini kinachotokea kwao? Je, Yesu alifufuka? Na kama alifufuka, alikufa tena? Hapana, Biblia inasema Yesu Kristo yu hai, yu hai milele na milele. Kwa hiyo tusome kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 28. Ni maandiko marefu kidogo na mengine tutakuwa tunasoma kidogo kidogo, kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka nitakapokuambia basi.
Mathayo Mtakatifu sura ya 28 kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomuona. Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia wakamshika miguu wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitwaa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa. Na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo.
Amen, panatosha. Baba yetu, tunalibariki jina lako. Sante Mungu Roho Mtakatifu, kwa maana upo katikati yetu Bwana. Zungumza nasi kwa maneno na kwa lugha nyepesi tutakayoielewa, katika jina la Yesu, amen. Wote tunafahamu kazi aliyoifanya Bwana Yesu.
Yesu alipokuja hapa duniani alikuja kuokoa, alikuja kuponya, alikuja kurudisha amani mahali pasipo na amani, alikuja kuleta furaha. Kazi alizozifanya Bwana Yesu zilikuwa ni njema. Wafu wakafufuka, viwete wakatembea, mabubu wakasema, viziwi wakasikia. Hata wakati ule Yohana alipokuwa kule gerezani, akatuma wanafunzi wake waende kwa Yesu kumuuliza, je, wewe ndiye yule aliyeandikiwa au tumsubiri mwingine? Akawaambia, nendeni mkamwambie, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, mabubu wanasema na vipofu wanaona. Kwa hiyo Yesu alifanya kazi kubwa. Injili yake Yesu Kristo ilikuwa imejaa utiisho, ilikuwa imejaa nguvu, ilikuwa imejaa ishara na miujiza, na ilikuwa ni miujiza ya kweli, si miujiza ya leo ya kubumba. Maana muujiza mmoja wa Yesu ulipotendeka, mahali pale paliweza kutikisika. Hata kama hakutangaza redioni, lakini habari ziliweza kufika mahali kote. Haleluya! Lakini kwa kufanya wanafunzi wakawa wanaongezeka. Maana ni lazima tuelewe, siku ile Yesu alipotaka kuchagua wanafunzi wake, alilala mlimani. Biblia inasema alikesha usiku kucha. Basi usiku kucha ni hivi, kama alianza saa 12 jioni, maombi yake alimaliza saa 12 alfajiri. Kwa hiyo ni masaa 12. Kama alianza saa 1 usiku, alimaliza saa 1 asubuhi. Maombi yake ni masaa 12. Na katika hayo masaa kulivyokucha, ndipo akaenda akachagua wanafunzi 12. Kwa hiyo yumkini kila mwanafunzi aliweza kuombewa lisali moja na Bwana Yesu. Haleluya. Na ninajifunza kitu. Huyu alikuwa ni Yesu. Kumbe tunatakiwa kama wana wa Mungu, kama watu tuliookoka, tulifahamu vizuri neno la Mungu. Neno la Mungu likikaa ndani yako utashinda tu. Na neno la Mungu likikaa ndani yako, basi litakuongoza kuomba, litakuongoza kushuhudia, litakuongoza kufanya mambo yanayompendeza Mungu. Ila ninachotaka kukuambia, shetani huwa haogopi maombi. Narudia, shetani huwa haogopi nini? Maombi. Fikiria, Yesu ameomba akifunga siku 40 usiku na mchana, anamaliza tu pale, shetani anamjia pale kumjaribu. Hakuogopa siku 40 za kufunga, hakuogopa siku 40 za kufunga. Lakini kilichomsaidia Yesu kushinda ni lile neno la Mungu alilokuwa nalo, na yale maombi aliyoyaomba yakamtia nguvu. Maana maombi bila neno la Mungu yanakuwa ni brush. Basi aliomba masaa 12, akachagua wanafunzi 12. Kwa maana hata Yuda Iskariote aliombewa lisali moja. Hata Petro aliyekuwa kimbelembele aliombewa lisali moja. Ina maana hata Tomaso ambaye alikuwa haamini aliombewa lisali moja. Ina maana hata wana wa Zebedayo wale waliokuwa wanataka vyeo, kwamba mmoja akae kulia mmoja kushoto, waliombewa kila mmoja lisaa limoja. Akawachagua wanafunzi, na baada ya kuwachagua wanafunzi akawa akihubiri, watu wakawa wanaponywa, watu wakawa wanafunguliwa. Alipofika wakati fulani akahubiri siku 3 mfululizo.
Watu wakawa hawali wala hawanywi, wakapata njaa. Akawaambia wapeni chakula. Wakasema, Bwana, kwa watu hawa wanaume peke yake ni 5,000, bila wanawake na watoto, ni shilingi ngapi hizi tunaweza tukawanunulia hawa? Basi kulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa na mikate 5 na samaki wawili. Yesu akabariki, watu wakala mikate, watu 5,000 wanaume. Na kumbuka, hawakuwa katika hali yao ya kawaida, walikuwa wana njaa siku 3. Kwa hiyo ninaamini mtu ambaye angekuwa anakula labda mkate mmoja, ilibidi ale mitatu, kwa sababu siku 3 zilipita. Na wengine walivyoona hivyo wakataka kumfanya mfalme. Lakini watu wa dini, wakuu wa makuhani, walianza kuchukia kazi za Yesu. Na hii haijaanzia kwako. Ndio maana leo utakaposema nimeokoka, wazazi wako watakwambia unaacha dini ya baba yako na mama yako. Marafiki zako wanakuambia unaacha dini yetu. Sawa, hiyo ni dini ya kwao. Yesu hakuleta dini, Yesu alileta wokovu. Ndio maana anaitwa Mwokozi, maana alikuja kuokoa kile kilichopotea. Alifanya kazi njema, na ndipo walipomchukia wakaamua kumsulubisha Yesu ambaye hakutenda dhambi. Wewe na mimi wakati mwingine tunasumbuliwa, lakini kwa ajili ya makosa tuliyoyafanya. Mwingine unaingia gerezani, umewahi kufungwa, ni kwa sababu ya dhambi zako. Mwingine umewahi kuugua, ni kwa sababu ya dhambi zako. Lakini Yesu hakufanya dhambi yoyote. Akapelekwa pale msalabani, wakambebesha msalaba. Na msalaba sio hii tunayochonga imelainika, lilikuwa ni limbao mbao fulani limetengenezwa hivi na bao jingine limeenda hivi, wakampigilia misumari. Tena sio misumari hii ya kiwandani. Wakati ule walikuwa wanachukua chuma kinawekwa kwenye moto, anagonga gonga na nyundo, wakampigilia. Ukiingia hapa unatoka na nyama, damu zikawa zinamtoka. Yesu Kristo mwana wa Mungu alivumilia ili upate kuokolewa, ili upate kumwamini, ili upate kumfuata, ili upate kumwabudu, kisha siku moja tuweze kwenda naye mbinguni. Haleluya! Na siku ile wakamkamata, wakambebesha limsalaba. Lile limsalaba lilikuwa zito, ulikuwa ni mzito. Akabeba huku Yesu anamsulubisha, huku anamsukumiza. Maaskari wa Kirumi wakati ule walikuwa ni warefu sana, walikuwa ni warefu kweli kweli, majitu yaliyoshiba. Wakawa wanamsukuma Yesu, anaanguka, wanamuinua, akaenda akanaanguka, mwisho akaishiwa nguvu, maana damu zilikuwa zinamtoka. Ndipo alipomwona mtu mmoja mweusi anayejulikana kama Simoni. Yeye alikuwa ni mtu wa Kirene, ndio maana anaitwa Simoni Mkirene, na yeye alikuwa ni mtu mweusi. Ndio maana watu wakikwambia Yesu alikuwa wazungu, mwambie hapana, Yesu alinifia hata mimi mweusi. Haleluya! Ndivyo ilivyokuwa na hali hiyo. Kumbuka Yesu aliishi hata katika bara la Afrika. Wakamchukia, na aliposulubiwa pale msalabani, wakainua ule mti, msalaba ukainuliwa, Yesu hali akining'inia, Yesu hali akiugua. Mwisho akalia akasema, Eloi Eloi lama sabakitani, yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Maana pale hata Mungu aligeuza uso wake pembeni, kwa sababu pale ndipo alipobeba dhambi zako, pale ndipo alipobeba magonjwa yako, pale ndipo alipobeba huzuni zako, Pale ndipo alipochukua mizigo yako, akabaki amesimama Yesu kama Yesu, naye akatamka imekwisha, akakata roho. Lakini alipokata roho, akaja askari mmoja na mkuki, akamchoma ubavuni, maji na damu vikamtoka, akawa amekufa. Na alipokata roho, lile pazia ambalo nilikuwa ninazungumza ndipo lilipopasuka. Maana yake ukombozi ukawa umepatikana. Maana yake uhuru wa kumwendea Mungu ukawa umepatikana. Na leo kila mmoja atamwendea Mungu kivyake vyake, na Mungu anayejibu kwa moto ataenda kukujibu leo. Haleluya, haleluya! Ndivyo ilivyokuwa. Na Yesu akachukuliwa. Mtu mmoja, Yusufu wa Arimathaya, mtu mmoja alisema ninaomba nikauzike mwili wake. Akauchukua ule mwili, alikuwa ni mtu tajiri, akampeleka kwenye kaburi. Na lile kaburi wenyewe wanachonga kwenye miamba, linachongwa hivi kama ukutani hapa linachongwa, halafu linakuwa kama kijumba jumba fulani, halafu wanazika maiti zao hapo. Na lile lilikuwa ni kaburi jipya, lilikuwa halijazikwa mtu bado. Wakamwingiza Yesu mle. Sasa kwa sababu kulikuwa wakati huo hakuna magrili, milango ya magrili ya chuma, wakachukua jiwe kubwa. Wataalamu wa theolojia wanasema lile jiwe lilipata kama tani 7. Wakalibingirisha wale askari, wakalibingirisha mpaka kwenye mlango, wakaliweka lile jiwe hapa kwenye mlango, wakabingirisha. Wakaitana, afande njoo. Wakaitana, wakasukuma, wakaliweka hapo. Yesu akawa yuko ndani. Kisha wakachukua muhuri. Tunaposema muhuri, manake ni lakiri, ni aina fulani ya gundi, lakini inakuwa na maandishi. Ukiibandika hapa, ukiigusa ikivunjika, huwezi tena ukairudishia. Kwa hiyo akaweka hapa, akaweka hapa, akaweka hapa gundi, ili mtu akiligusa lile jiwe, basi watu wajue limeguswa na mtu. Wakaenda wakaendelea na shughuli zao. Baadaye akasema yule mjanja alisema baada ya siku 3 atafufuka. Kwa hiyo wekeni walinzi. Kwa hiyo akachaguliwa maafande pale, wakawa wanakuja kulinda lindo hapa, kila mmoja anaangalia hapa, ameshika silaha, anaangalia jiwe lisije likatikiswa. Akaangalia, wakawa wanaangalia, na walikuwa wanalinda kwa zamu. Kulikuwa na zamu 4 za ulinzi, kwa maana kwamba kila mmoja alikuwa analinda masaa 3. Na baada ya masaa 3 alikuwa anakadiriwa kwamba amechoka. Kwa hiyo wanakuja wanasimama, anaangalia. Baadaye anakuja mwingine anasema unaliona liko salama, sawa. Anaendelea na shughuli zake, anaenda kupumzika. Wanalinda, wanakuja wengine. Na ulinzi ule ulifanyika kwa uaminifu. Siku ya kwanza ulifanyika, siku ya pili ulifanyika, siku ya tatu ulifanyika. Na walikuwepo askari wanalinda. Sasa kumbe muda wa nguvu ya ufufuo kuingia katika kaburi umekaribia. Hivyo wakawa wamesimama namna hii. Biblia inasema malaika wakashuka kutoka mbinguni. Ghafla wakashangaa, wanaangalia hapa, malaika akaja akatua hapa na mwingine pale. Jamaa wakaanza kubonyezana. Unaona pale, nyamaza, ninaona. Wakaanza kutetemeka. Biblia inasema wakawa kama wafu. Yaani unajua kuna mambo mengine yanaogofya. Kuna watu waoga.
Sisi tulikuwa tunachunga ng'ombe zamani. Sasa mkitishwa huko, mwenzenu mwingine kulikuwa na watu waoga, mkitishwa kila akiinuka anaanguka. Labda mnasema labda fisi, au mnasema labda kuna simba, basi akiinuka akitaka kukimbia anaanguka. Kwa hiyo mnabaki mnamburuta. Kwa hiyo hawa askari nao walikuwa kama wafu, waliogopa, maana wakiangalia malaika anavyomeremeta, wakiangalia alivyosimama, kumbe mwanaume wa wanaume wa Yesu Kristo yuko kaburini amelala. Ndipo wale malaika walipolisogelea lile jiwe, na Biblia inasema wakalivingirisha lile jiwe. Hawakuita jeshi lote la malaika, wale wakaligusa lile jiwe, wakalipangusa namna hii, jiwe likabingirita likaenda huko, likaacha wazi lile kaburi. Na hawa jamaa askari wanaangalia wakiwa kama wafu. Mwingine anambia, afande, unaona, tupa mkuki. Anambia, nyamaza hapa, tutakwisha. Kwa hiyo amelala Yesu kwenye kaburi. Mara ghafla nguvu ya Mungu ikaanza kuingia mle, nguvu ya ufufuo. Mara ghafla wakaanza kushangaa, wanaona zile sanda zinaanza kutikisika, wanaona mara zinatikisika, mara leso inatoka, mara sanda zinaondoka. Haleluya! Ndivyo Yesu baadaye akainuka, maana alipofufuka alifufuka na nguo za utukufu. Haleluya! Ndiyo maana sanda zake zilibaki pale, nguvu ya ufufuo iliingia pale, naye akatoka, wakamuona. Askari walivyoona hivi, I say, wakakimbia wakaenda kwa mabosi wao, wakasema yule bwana amefufuka. Wakamuuliza, umemwona kweli? Wakasema yani amefufuka. Wakamwambia, wakawaambia sawa, lakini mtu akiwaambia yeye alifufuka, mwambie kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba tulipokuwa tumelala. Na kumbuka, ukilala kwenye lindo hasa ya shughuli kama hiyo, kama ni askari wa Kirumi, kama umelala unauawa. Kwa hiyo wao kwa nini hawakuuawa? Na rushwa ilianzia pale. Akaambiwa, akiwaambia wakiwagasigasi, waambieni kwamba sisi tutasema nao. Kumbe Yesu alifufuka siku ya tatu, na alipofufuka yu hai. Siku ile ya tatu walipokuja wale wanawake, wanakuja wanakwenda kaburini, wanaulizana, ni nani atakayetuondolea jiwe? Walitaka kuja kuupaka mwili wa Yesu mafuta kama ilivyokuwa desturi ya Wayahudi. Wakanazungumza, lakini walipofika pale wale malaika akasema, jamani, huyu Yesu Kristo hayupo, kwani amefufuka kama alivyosema, na yeye awatangulia kwenda Galilaya. Kumbe jambo analolisema Yesu ni la kweli, na kila jambo alilolizungumza linatokea. Ndio maana hata wewe leo litakutokea. Kama aliahidi uponyaji, leo utaupokea. Haleluya! Ninajua mambo yako mengine yamekufa, mambo yako mengine yamefifia, lakini ninataka nikuambie Yesu aliyefufuka katika wafu anaenda kuyafufua. Haleluya! Ndoa yako ilikuwa imekufa, Yesu anapita hapa, anaenda kuifufua. Haleluya! Biashara yako ilikuwa imekufa na hata sasa umekata tamaa, lakini Yesu Kristo wa Nazareti anaenda kuifufua. Haleluya! Afya yako imekuwa mgogoro, lakini Yesu aliyeshinda kifo na mauti anaenda kukuponya. Haleluya! Hey, ndivyo Yesu alivyofanya. Na Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule yule jana na leo na hata milele. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Ninataka kukuhakikishia, maana ninamfahamu huyu Yesu. Tumemwona akiponya, tumemwona akigusa watu wengi, tumeona wale wasio na watoto Yesu akiwafungua na kuwapa watoto. Tumeona wasio na kazi, Yesu akiwapa watu kazi. Tumemwona akiwainua wale wanyonge na kuwaketisha pamoja na wafalme. Huyu Yesu kazi zake zimetukuka. Na ninachotaka kukutia moyo, ninajua umeombewa, ninajua umesikia mahubiri haya, ninajua umefanyiwa mambo mengi, lakini leo ni tofauti. Leo tunahubiri habari za Yesu yeye mwenyewe, sio Yesu feki. Yesu ambaye hahitaji visaidizi, Yesu ambaye hahitaji uoge kwa sabuni ya komoa, Yesu ambaye hahitaji ununue maji ya upako, Yesu ambaye hahitaji ule ulambe chumvi au kujizindika kwa chumvi. Tunahubiri Yesu Kristo anayejitegemea, yeye ambaye hahitaji kisaidizi, maana yeye ana nguvu, maana yeye ana uweza. Oh, haleluya! Hey, hey, hey. Sijui ni nini kinachokukabili. Hebu tusomee mistari iliyobaki, somaji wangu.
Matendo ya Mitume,
Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 33. Biblia inasema, na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote.
Baada ya kufufuka kule, wengine wakawa wanapinga, hata leo wengine wanapinga, lakini mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi. Haijalishi watu wanapinga habari za Yesu, sisi tumemuona, sisi tumemhakikisha, sisi tumethibitisha utendaji wake wa kazi. Halinganishwi na mtume mwingine, halinganishwi na Petro, halinganishwi na nani. Yeye yuko peke yake, maana yeye ni mwana wa Mungu. Haleluya! Yesu Kristo yupo hapa anatembea. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana alithibitisha wale waliokuwa wanahubiri habari za kufufuka kwake, watu waliponywa. Tunaambiwa kina Petro hata vivuli vyao tu walikuwa wanajua anapita njia hii, kivuli kitakuwa huku, watu wanalala huku kuliko kitakachoangukia kivuli. Akipita watu wanapona. Leo kwa nini haitokei? Ni kwa sababu kanisa limeacha njia kwa sehemu kubwa. Wazee wetu wa kwanza waliohubiri injili ya kweli walimuona Yesu akitenda mambo makubwa. Nakumbuka ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu, alikuwa yuko Dodoma anahubiri injili kwenye nyumba, kanisa ambalo lilikuwa limejengwa kwa tembe. Yaani tembe unajenga miti unapeleka na nguzo, alafu juu unaweka udongo na miti, kwa hiyo ikikuangukia ni ole wa ulimwengu. Sasa akiwa anahubiri kule, nguvu ya Mungu ikashuka, lile tembe likawa linatikiswa. Mle ndani kulikuwa na viziwi, kulikuwa na vipofu, kulikuwa na viwete. Wote walipoona nyumba ile inataka kuanguka, yule mtumishi akawa amesimama. Mungu anataka kufanya nini? Wale watu wakaamka kukimbia. Katika kukimbia, aliyekuwa kiwete akatembea, haleluya. Aliyekuwa kipofu akaona, haleluya. Hayo matendo yalifanyika hapa hapa Tanzania, na huyo mtu ndiye aliyeniwekea mkono. Kulikuwa na watu nguo zao zikifuliwa, ukiziweka hapa, mtu mwenye pepo akipita pale anaanguka chini na pepo linamtoka. Tulipoacha tukaingia kwenye mambo yetu, tukaingiza vitu vya kisanii, Mungu Akaamua kugeukia pembeni. Lakini yeyote atakayemlingana Mungu, Mungu yeye habadiliki. Maana Yesu Kristo ni yeye yule yule jana na leo na hata milele, habadiliki. Kama alivyoponya ataendelea kuponya, na hata leo ataendelea kuponya, na hata leo ataendelea kukugusa. Mimi sijui umekuja na shida gani, sielewi umekuja na hitaji gani, lakini Bwana yuko hapa kukugusa. Haleluya. Nimemaliza mahubiri yangu leo, sina mahubiri marefu, nimemaliza.
Ndiyo, ni Habari Maalum College. Ni chuo chenye sifa za kimataifa na kimesajiliwa na NACTE kwa usajili namba PWF mkwaju 036 na kinatoa kozi ya uandishi wa habari na uongozi. Chuo kinapokea wanafunzi kwa intake ya mwezi Machi 2023 kwa ngazi ya certificate na diploma. Ngazi ya cheti, muombaji awe amehitimu kidato cha 4 kwa ufaulu usiopungua D4, na kwa diploma, muombaji awe amehitimu kidato cha 6 kwa ufaulu usiopungua principal pass 1 na subsidiary 1, au kuhitimu ngazi ya cheti katika chuo chochote kilichosajiliwa na NACTVET. Pia chuo cha Habari Maalum kinatoa kozi za muda mfupi kama vile video shooting, graphic design, computer application na zingine.